Habari ya muda na wakati kama huu, ndugu mpenzi mtazamaji na mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari, burudani, lakini pia kujulishwa matukio tofauti tofauti punde tu yanapojitokeza ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ikumbukwe kwamba miongoni mwa vitu vya msingi na muhimu zaidi ni kujulishana kila habari hasa ya kiburudani kwa wale wapenda burudani, lakini matukio mbalimbali kwa wanaopenda kufuatilia mikasa kupitia Hatua TV. Jambo la msingi ni kubonyeza maandishi yameandikwa subscribe hapo chini, kisha kugusa alama ya kengele ili uweze kupata hivyo vitu vyote popote utakapokuwepo duniani. Lakini katika mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la Hatua TV, Instagram na Facebook pia tunapatikana huko. Sasa moja kati ya kitu ambacho kimetukutanisha leo na mimi binafsi nimeshangaa kwa sababu huyu mtu anajulikana na anafahamika vema katika kuwachukulia hatua wenzie, na huenda pia wakati mwingine ni kweli huwa anaonewa kutokana na hiki ambacho kinaendelea. Hapa si mwingine tunamzungumzia Bwana Mwijaku ambaye anajulikana na anafahamika vema kabisa kama miongoni mwa vijana ambao ni kwa Kiingereza anasema ni influencer, kwa maana ya kwamba ana ushawishi mkubwa sana katika jamii ya Kitanzania kwa sasa. Amekuwa akifanya vitu vingi sana vinavyohusiana na burudani, lakini pia siasa na mambo kadha wa kadha ya masoko. Sasa alitushangaza wengi baada ya kuanza ama kuandika barua ya wazi, waraka kwa waziri wa mawasiliano ambaye ni Nape Nnauye, by the way. Amepewa ni waziri wa habari lakini pia na vyombo vya habari kwa ujumla anasimamia yeye. Sijajua ni kitu gani ambacho kimemfanya Bwana Mwijaku aandike haya yote na afanye haya yote, na kwamba inafikia hatua watu wanamtishia maisha yake na wajiona ni wakubwa kuliko serikali. Kwanza kabisa juzi alionekana akiingia TCRA ambako alikitamba kwamba mtu ukijua sheria basi hakuna kitu kinachokusumbua. Mimi naingia TCRA hapa kwa sababu najua sheria na mazungumzo kidogo na wenzangu TCRA. Lakini jana tena akaibuka na picha tofauti tofauti za Nape Nnauye kupitia ukurasa wake wa Instagram na akashare, I mean kupitia ukurasa wake wa Twitter na akashare Instagram. Aliweka picha ya Mheshimiwa Nape na akaandika hivi: Mheshimiwa Nape, kijana wako naomba kuonana na wewe mheshimiwa. Nadhulumiwa haki zangu na nikidai naambiwa nitamwagwa damu. Nimerekodi mazungumzo yote wakinipiga mkwara na haki zangu wanatumia. Sitaki kufa maskini wakati Mheshimiwa Rais ametengenezea mazingira ya kufanya kazi za halali. Nisaidie. Na akaweka caption inayosema serikali yangu ni sikivu. Nape Nnauye akamtagi na Samia Suluhu Hassan. Wapo wengi wamedhulumiwa na hawa watu. Je, ni watu gani hao? Bado hakutaja ni watu wa namna gani. Baadaye akaja kuweka picha nyingine tena ya Mheshimiwa Nape akasema, msaada mzee wangu Nape Nnauye, naomba unisaidie wewe kama waziri mwenye dhamana uliyeteuliwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Sitaki kuamini kuwa ndani ya nchi hii kuna watu wana nguvu zaidi ya serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Naomba nisaidiwe tafadhali. Naomba sana Mheshimiwa Nape Nnauye. Sasa tunachokijua, Mheshimiwa Nape ni waziri wa habari, si ndio, wa Tanzania. Sasa je, ina maana anachokimaanisha hapa Bwana Mwijaku ni kwamba anadhulumiwa na kituo anachofanyia kazi au anamaanisha nini? Kwa sababu kama imeenda mpaka kwa Nape Nnauye ambaye ni waziri wa habari mawasiliano, ni wazi kabisa kwamba aidha hicho kitu kinahusiana moja kwa moja ninapofanyia kazi kwa maana clouds, au watu wengine ambao wanahusiana mambo ya mawasiliano kama mitandao ya simu, au labda kuna jambo lingine lolote lile. Na kinachotufanya watu wengi tuwe gizani ni kwamba anaweka kilio hiki wakati huo huo hajatueleza ni kitu gani anachokihitaji. Ikumbukwe na yeye mwenyewe ni miongoni mwa watu ambao wamezungumza sana kuhusiana na watu ambao wanatumia kazi za watu bila kufuata utaratibu, bila kupata ruhusa ya watu husika. Ni wakili wa mambo hayo, amekuwa akizungumza sana. Tunakumbuka alishawahi kumshtaki Nandy na kutaka mlipe pesa zake mara baada ya kuto mlipa kwenda kinyume na makubaliano yake. Aliwahi kuzungumza mambo mengi kwamba yeye moja ya kitu ambacho akiogopi ni kwenda kutafuta haki yake kisheria, lakini pia kutafuta kwa jasho lake. Sasa hajaweka wazi ni jambo gani ambalo limejitokeza. Kuna kipindi watu wengi walikuwa wanasema Mwijaku anatafuta uchawa kwa mama ili apate uteuzi ama apewe heshima ya namna yoyote ile katika Chama cha Mapinduzi, lakini kwake anasema yeye mwenyewe kumsemea Mama Samia Suluhu Hassan ni jambo ambalo amelibeba kutoka moyoni, wala hahitaji na wala hatarajii mtu yoyote kumpa msaada ambao watu wengine wanaozungumzia. Kwa nature ya Mwijaku ni ngumu sana watu wengine kumchukulia serious, kwa sababu ni mtu ambaye huwa hamalizi mambo, hamalizi maneno. Leo anaweza kaibuka na hili, lakini kesho akaja na lingine tofauti kabisa. Ameshare mara kadhaa picha za Mheshimiwa Nape akilalamika na kulia kabisa anahitaji msaada. Je, ni msaada wa namna gani na ni kwa muda gani ambapo atasaidiwa? Moja kati ya kitu ambacho watu wengi wanajiuliza ni kwamba Clouds wamewahi kumsimamisha kwa mujibu wa taarifa ambazo tulikuwa tunazipata mtaani kutokana na utovu wa nidhamu, kuzidisha likizo, lakini baadaye akaonekana na ilikuwa ni miongoni mwa watu ambao ilionekana amesamehewa baada ya kuzungumza na Joseph Kusaga ambaye ni mkurugenzi pale Clouds Media. Safari hii je, ni watu gani ambao wamemzingua? Maana tunamfahamu muda mwingi wanapenda kushare issue ambazo zinatokea leo tena, lakini recently hajashare kwa muda mrefu, kitu ambacho watu wengi wanaanza kuconnect dots. Amekuwa busy tangu kipindi wimbo wa Marioo umetoka, amekuwa busy na Marioo, lakini pia amekuwa busy na Alikiba, hajashare mambo mengi akiwa ndani ya kipindi cha leo tena, ila pia anakuja kwa kuleta mkanganyiko kwa sababu kwenye moment wakati wa uzinduzi wa album ya Heir to Throne ya Tommy Flavour ambaye ni msanii kutoka Kings Music Records, kutoka makao makuu ya Kings Music pale Mikocheni, Dar es Salaam. Alikutanishwa na Adam Mchomvu, lakini pia pamoja na B Dozen Twangara Twizy, ambaye huyu pia baada ya kukutana naye walizungumza mambo mengi na aliwasifia kama ni watu ambao ni nguli katika Bongo Flava, wana mchango mkubwa katika kuikuza na kuiendeleza Bongo Flava, hivyo anawathamini kwa sababu wanatoka mjengoni. Sasa hapa watu wengi wanashindwa kuelewa, je, anazungumza kwa kuwashtakia Clouds? Anazungumza kwa kushtakia mitandao ya kijamii ya Tanzania? Anashtakia kwa kushtakia mitandao ya simu ya Tanzania, au ni kitu gani hasa ambacho Mwamba anakishtakia? Mpaka atakapokuja kuzungumza maybe inaweza tukapata majibu yetu. Ukipita kwenye comments, watu wengi wanamzungumzia yeye mwenyewe kwamba tatizo na wewe hukomi, kila mara ni wewe mwenyewe. Watu wengi wanasema hatuelewi unachokipiga kelele, unaweza tukakuonea huruma hapa, kumbe makosa ni ya kwako mwenyewe. Kwa hata ukipita kwenye ulimwengu wa comments, ni wachache sana ambao wameelewa anachokimaanisha. Kwa ujumla naweza kusema asilimia 99 hawajaelewa, kwa sababu wengine wanauliza maswali, umefanywa nini? Kuna nini kinaendelea? Kwa nini unahitaji Nape Nnauye Mheshimiwa Waziri akusaidie? Kuna kitu gani kinaendelea katika maisha yako? Wengine wakasema ni maokoto, hapo kwa vyovyote umenyimwa maokoto, maana wewe ukinyimwa pesa huwa unachanganyikiwa kabisa. Mwanaume unaacha kutafuta pesa zako, unakaa kusifia wenzio na kutaka pesa za wanaume wenzako. So ni baadhi ya comments ambazo zimepita katika posti zake ambazo ameziweka, ambazo kwa namna moja ama nyingine kama Mtanzania si nzuri sana, japo kwa yeye Mwijaku amezizoea na anajua namna ya kuishi nazo. Una maoni gani? Acha comment hapa. Unahisi ni akina nani hao wanaomtishia kumwaga damu Mwijaku? Pia acha comment, usisahau kusubscribe na kutana notification. Hatua TV with you everywhere.